Kundi la Hamas linatarajiwa kuwaachia mateka watatu wa Kiisraeli leo Jumamosi katika awamu nyingine ya kubadilishana mateka na wafungwa wa Kipalestina. Hatua hii ni sehemu ya makubaliano yanayoinua kufungua njia ya kumaliza vita vya miezi 15 katika ukanda wa Gaza. Mateka watakaoachiliwa ni Yarden Bibas, baba wa watoto waliotekwa, pamoja na Keith Siegel, raia mwenye uraia pacha wa Marekani na Israel, na Ofer Calderon ambaye pia ana uraia wa Ufaransa na Israeli. Yarden Bibas alitekwa pamoja na mke wake Shiri na watoto wao wawili, Kfir aliyekuwa na miezi 9 na Ariel aliyekuwa na miaka 4 wakati wa shambulio la Hamas Oktoba 7, 2023. Hamas ilitangaza mnamo Novemba 2023 kuwa watoto hao pamoja na mama yao waliuawa katika shambulio la Israel, madai ambayo hayajathibitishwa kwa uhuru. Kwa upande mwingine, Israel inatarajiwa kuwaachia wafungwa wa Kipalestina 182 ikiwa ni sehemu ya mpango wa kubadilishana wafungwa. Jumamosi hii pia inatarajiwa kushuhudia kundi la kwanza la Wapalestina wanaosafiri kutoka Gaza kwenda Misri kupitia kivuko cha Rafah ambacho kimefunguliwa tena. Wanaovuka ni pamoja na wapiganaji 50, raia 50 waliojeruhiwa na watu wengine 100 wanaoruhusiwa kuvuka kwa misingi ya kibinadamu. Mpango huu wa kubadilishana mateka na wafungwa ni sehemu ya juhudi pana za kidiplomasia zinazoongozwa na Misri na Qatar kwa lengo la kupunguza mzozo wa Gaza na kufanikisha makubaliano ya amani. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.